Shemeji yenu sipo naye. Mama, mama. Nasema nanyi mamboi, shemeji yenu sipo naye. Wika tena. Hata mkute na bwana, nilishaachana naye. Umo umo. Hata mkute na danga, nilishabwagana naye. Sema tena.
Kwa mimi nimeona changamoto kwangu, sababu kila siku najitahidi, napitia vikwazo vingi sana vinakuwa vinanifundisha. Kwa hiyo mojawapo ya changamoto kwangu mimi ambayo inanifundisha katika maisha yangu. Lakini kuna kitu chingine katika kuitafuta brand, yani kutafuta ustadi, mtu anakujua kabisa wewe star ambaye unafurahisha watu katika kazi yako ya muziki. Unahangaika sana kulitafuta jina. Lakini katika kulipoteza jina ni dakika 0 tu ambayo mtu akiamua. Umeona bwana? Yaani jina likiamua kupotea ni dakika 0 na linapotea kabisa. Lakini sasa mtu mwingine anashindwa kuelewa kama anachokifanya ni kitu gani au anachofanya anaharibu. Yeye anaamua kuharibu tu, anaandika, anaamua yani kama anataka kujifurahisha yeye kama yeye kwa kifupi, au anaona ngoja nimchafue mtu fulani kwa sababu muda mwingi hajasikika au hajafanya kitu fulani hatujamuona katika mambo ya kuzungumza zungumza nini au mambo ya kikikiki, anaamua kukuchokoza. Lakini kwa mimi sina tukio lolote ambalo nilifanya. Mimi nipo na familia yangu, nipo mtaani kwangu kama ulivyonikuta. Yeah, na ndo maisha yangu. Mimi muda mwingi nipo nyumbani kwangu, nikitoka labda jioni naenda uwanjani naangalia mpira, nikitoka kuangalia mpira na mazoezi mazoezi narudi nyumbani. Hivyo tu ndo maisha yangu nayojichagulia. Lakini kwa wanaongeleka hata kwa watu wa Kunduchi ambao tunaokaa kule wanaona he, vipi wakati kila siku tunamwona Man Fongo tupo naye hapa. Taarifa nilizipata wakati nipo studio kwa Medic. Tulipopo tunarekodi ngoma, maana nasikia oh, Man Fongo huku kuna ngoma nani, kuna tatizo limetokea huku. Naambia tatizo gani? Tunaonekana wewe bwana umekamatwa bwana, upo huko umehukumiwa, umembaka mtoto si mwanafunzi wa miaka 10 na ngapi sijui, yupo katika form 3 sijui form ngapi. Kwa hiyo una kesi nasikia hapa ulipo upo zako kituoni. Nikamwambia hakuna kitu kama hicho, amenipigia DJ Cisco Kiduku. Sijafunguliwa kesi mimi kusema naitwa au nimembaka nani nani, kwa maana ni skendo tu za mitandaoni.
Na huyo mmiliki wa huo mtandao unamchukulia hatua gani?
Bado sijamjua, endapo nitakapomjua hakuna kinachojificha. Atapatikana tu aloanza kuposti hiyo picha kusema kama mimi kweli nimefanya tukio hilo, basi atanipa vigezo vyake hadi alivyovitimiza hadi kuposti hiyo picha ambayo kunichafulia mimi.
Lako la mwisho kwa mashabiki zako?
Nawapenda sana, bila wao hakuna Man Fongo. Na tunajitahidi kama hivi, unaona vikwazo vingi vinakuja. Ila na imani tu bado hatujafika pale tunapopataka. Tutafika tu. Wajiandae, tutakapomaliza mwezi mtukufu nitaachia kazi.
Namtafuta nitakaye. Twende tena. Sipo naye, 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 sipo